Hello guy, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri. Kama wewe ni mgeni hakikisha na subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu mbalimbali kuhusiana na urembo, maisha pamoja na tiba. Na leo nipo na somo nzuri kuhusiana na uso wenye mafuta na naimani utanielewa vizuri kabisa endapo utafuatana nami mpaka mwisho utakuwa umejifunza. Lakini pia kama hutakuwa umenielewa usisahau kunitafuta kwa namba zangu nilizoziandika hapo chini, nitakuelewesha tena bure kabisa bila malipo, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwangu, lakini pia kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana kwangu na kutegemea. Hakikisha tu una subscribe ili uweze kuwa pamoja nami siku zote. Jinsi gani utakavyoweza kutumia vitu vifuatavyo ili kuweza kufanya uso wako kuepukana na mafuta. Kuna wale ambao wana uso wenye mafuta mengi sana. Uso wenye mafuta ni ule uso ambao unakuwa kama umejipaka mafuta kila muda, kila saa. Hata kama ungesafisha uso wako baada ya muda fulani unakuta una mafuta, umejaa mafuta, hasa wakati wa joto. Basi ukiwa juani uso unakuwa unang'aa sana, hasa sehemu ya paji la uso, uso unang'aa, na hii sehemu ya pua, sehemu za pua uso unang'aa sana, unakuwa na mafuta mengi sana, hasa kipindi cha joto wakati wa kiangazi. Lakini pia uso wenye mafuta huwa ni uso wenye chunusi ambazo huwa haziishi, ni chunusi sugu, zinakuwa ni chunusi za muda na muda na muda. Ukitumia dawa fulani basi baada ya muda fulani chunusi zinarudi tena pale pale. Kwa hiyo utafuatana nami ili niweze kukuelekeza vizuri kabisa. Cha kufanya, utachukua vitu vitatu navyo. Cha kwanza ni liwa kijiko kimoja, lakini pia utachukua manjano kijiko kimoja, na utachukua maji ya ndimu, na maanisha utakamua limao lako ama ndimu, kati ya hivyo viwili utapata maji kiasi cha vijiko 6 vya kula ama nusu kikombe cha chai. Ukishapata mchanganyiko wako huo, utachanganya pale kwa pamoja vitu hivyo. Ukishavichanganya utapaka katika uso wako. Ukishapaka katika uso wako utakaa muda wa dakika 10, zisipungue dakika 10 wala zisiongezeke dakika 10, kwa sababu unapokaa na mchanganyiko huo zaidi huleta madhara mengine katika uso wako kwa kujikunja na makunyanzi, ama uso kukakamaa sana, yani uso ukawa unajivuta sana. Kwa hiyo utatumia tu dakika 10 na uhakikishe umetumia dakika 10 kamili. Baada ya hapo utachukua maji ya vuguvugu, kwa sababu uso wenye mafuta unavyozidi kusafisha na maji ya baridi huwa mafuta yale yanajiganda kwa katika uso wako, kwa sababu umejipaka mafuta. Kwa hiyo utatakiwa kutumia maji ya vuguvugu ambayo yanaelekea kuwa ya moto ili kuweza kuondoa ule mchanganyiko wako, lakini pia kuondoa mafuta yaliyopo katika uso wako. Utakuwa umeusafisha huo uso wako na utakuwa unafanya hivyo kwa wiki mara mbili na kuendelea mpaka utakapoona uso wako umepungua mafuta. Lakini kwa siku hiyo endapo utatumia mchanganyiko huo, basi utaona uso wako umekuwa angavu, uso wako umekuwa mkavu kiasi fulani na utakuwa vizuri kabisa, na usiupake chochote mpaka hapo utakapoamua kupaka mafuta, aidha kwa siku inayofuata ama ukaacha kabisa, kwa sababu uso wenye mafuta huwa una mafuta mengi. Utakapokuwa unajitibu tatizo la mafuta hilo, basi utaacha kujipaka kwanza mafuta, utatengeneza uso wako ukawa mkavu na ukaepukana na chunusi. Na ukumbuke kwamba utakapokuwa unafanya hivi mara kwa mara ni vigumu sana kupata chunusi, kwa sababu uso wako utatoa matakataka yote katika uso wako na kuacha vinyweleo vya uso wako kupumua na vikawa huru kabisa. Lakini uso wako unapokuwa haupumui, hauna nafasi ya kupumua, hii inasababisha chunusi katika uso wako. Kwa hapo niishie, lakini natumaini kwamba utakuwa umenielewa na umefaidika na somo langu. Usisahau tu kusubscribe, lakini pia usisahau kushare, ukacomment kuhusiana na chochote kile, na mambo yakawa mazuri kabisa. Thank you guys.